Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'mati aljawarih wa amarana bi istimaliha fima yurdih wa nahana an kulli ma yuskhituhu wa yu'dhih. Nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, faya ayyuha al-ikhwatu al-muslimun, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah, fahiya wasiyatu Allah lil awwalina wal akhirin. Qala Allah ta'ala, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ayyuha almuslimun, innal yada ni'matun 'azimatun min Allah ta'ala, biha na'malu wa naktasibu wa nusa'id, walakin 'ala almu'min an yahfaza yadahu an kulli haramin wa dhulmin. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, falmuslimu alhaqiqi la yadribu wa la yasriqu wa la ya'tadi wa la yamuddu yadahu illa fil khairi wat ta'a. Yaqulu Allah ta'ala, yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Ayuha al-ikhwa, innal yada allati ta'malu fil khair yaj'aluha Allahu mubarakan, wal yadu allati taktubu al-ilma aw takhdimu al-walidain aw tu'inu al-muhtaj fahiya mahbubatun 'inda Allah. Fahdhar an takuna yadaka shahidatun alayka yawm al-qiyamah. Ij'alha yadan tusallimu ala ikhwanik wa tatasaddaqu wa tusa'idu wa ta'malu fil halal. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, al-yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla, falnakun min ahli al-yadi al-ulya, nu'ti wa la na'khudh wa nusa'id wa la nu'dhi. Allahumma tahhir aydina min al-haram wa barik lana fima na'mal waj'alna mimman yasta'miluna jawarihum fi ta'atik. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul, wa biqawlihi safa'u qulubil mu'minin, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum minal ayati wadh-dhikril hakim wa ja'ala munqalabana wa munqalabakum ila jannatin na'im. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala yawma al-jum'ati 'idan azhar wa musiman fi hadha ad-dar wa fi dar al-baqa'i abha wa abhar.
وأشهد أن لا إله إلا الله ذو المواهب البهية، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد البرية، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فإن تقواه يوجب الخلود إلى جنات النعيم، وأن معصيته يجعل المصير إلى درك الجحيم. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب، وعد نفسك من أصحاب القبور. ألا وإن الله سبحانه وتعالى أمرنا بالصلاة على نبيه أمرا، وقال: من صلى عليه واحدة صلت الملائكة بها عشرة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سراج الظلم وسيد العرب والعجم، وارض اللهم عن صاحبه في الغار الذي قال في حقه رسول الله بالتحقيق: أخبرني روح القدس بأن خير أمتك أبو بكر الصديق. والذي قال في حقه رسول الملك الوهاب: أخبرني جبريل أن الإسلام يبكي على موت عمر بن الخطاب. والذي قال في حقه رسول الملك الديان أن الله أوحى إلي أن أزوج كريمتي من عثمان بن عفان. والذي قال في حقه رسول الملك الغالب أن الجنة تشتاق كل يوم إلى علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وآله الطيبين الطاهرين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارزقنا حبهم ويسر لنا قربهم واجعلنا به مهتدين وبهديه مقتدين يا رب العالمين. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم قنا واكفنا شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بلادنا وأمننا واجمع كلمة المسلمين على الحق والهدى. اللهم اجعل أول هذا الشهر صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة. اللهم انصر المسلمين في كل مكان من مشارق الأرض إلى مغاربها. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أعلى وأعز وأتم وأشرف وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما. إن الصلاة ونسكي ومحياي لا شريك له بذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحياتي. تصرف. الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ma'ashara alhadirin, tulielezwa katika juma lililopita kuhusu matumizi mazuri ya ulimi, na leo tumeelezwa matumizi mazuri ya mkono, na juma lijalo insha Allah taala tutaelezwa matumizi mazuri ya macho. Hii yote ni kumweka mwanadamu ajifundishe namna gani atalinda viungo vyake, si kusimama kufanya tahlili. Lakini mwanadamu leo atafikiria kwamba viungo vyake katika mwili wake ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hili latosha kwamba yuwalazimika kuzifanyia uzuri katika kuzitumia. Angalia mwanadamu Mwenyezi Mungu alivyomuumba, lakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Tasawwar, huu mkono wako ungekuwa umewekwa kwenye jabha lako la uso, au mkono wako ungekuwa umewekwa kwenye mahali penye shikio. Kwa sasa kuna neema ambazo kwamba sisi tunazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, lakini kwa kukosa kuzifahamu neema kama zile, ndio tumeingia kwenye matumizi mabaya. Sisi tumekwenda, kuna neema ambazo hata hatuziombi. Leo angalia macho yako, kumbe kule kupepesa kwa macho yako ni katika neema kubwa. Lau Allah yuwaiziwia neema ya wewe kupepesa tu, basi macho yako baada ya masaa 48 yatakuwa hayafanyi kazi. Kupepesa wewe waona si chochote. Hili jicho kufungika na kufunguka ni katika exercise ya jito. Wana matabibu wa macho wasema lau jito litasimama namna hii kutopepesa kwa masaa 48, basi jito lile litagonjeka. Angalia neema Mwenyezi Mungu aliyokupa. Ndani ya mdomo wako kuna maji maji ambayo hata huyatambui. Nani aliyeomba siku moja baada ya swala kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hebu usinikaushe haya mate? Lakini wallahi lao leo yatakauka mate yako kwa zaidi ya dakika 15, mdomo wako ukauke mate, basi lazima utalazwa hospitali. Neema ya mate peke yake.
Na hakuna anayekaa baada ya kuswali anayefanya faragha kumwambia ya Allah nijalie huku kupepesa kwa mate kusimama, ya Allah nijalie mate yasikauke kwenye. Leo kukauka kwa mate ndani ya mdomo kumekuwa ndio alama ya magonjwa mingi. Mtu akiwa na presha ikipanda, ambiwa angalia mdomo wake wakauka mate. Ndugu zangu Waislamu, tuzitambueni neema za jawarih ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Angalia Mwenyezi Mungu katika kuonyesha umuhimu wa mkono. Sisi katika ulimwengu twaishi kwenye madhara ya sharia, na madhara ya sharia ni mambo mawili: kuamrisha mema na kukataza mabaya. Angalia leo Mtume saa sallam asema, man raa minkumul munkara falyughayyirhu, mwanzo nini? Falyughayyirhu biaini, sio biyadi, kuonyesha kwamba kiungo cha mkono kina nafasi kubwa sana, ambaye ataliona baya ataona kwamba sheria haifuatwi, ataona kwamba hili halifai kufanywa na lafanywa kwa utaratibu mzuri. Hatua ya kwanza anayofaa kuitumia ni kuziwia ubaya ule kwa mkono wake. Tulipoacha kuziwia mabaya kwa mikono yetu, ndio watoto wetu tuliowazaa, tunaowalisha, tunaowavesha, mtu atamka kusema mtoto amenishinda. Si aibu mtu kushindwa na watoto wake, lakini baada ya kuwa umejitahidi, baada ya kuwa umejikakamua, baada ya kuwa umefanya bidii, lakini hakuna bidii tunayoifanya. Hatutumii mikono yetu kukanya watoto wetu. Mambo tuliyoambiwa hapa ya mapanga na nini ni kwa kuwa tumeachilia, tumeuata mkono kufanya kazi yake. Leo mkono umekuwa watumika vibaya. Amelieleza ustadhi suala la watu kuchapa wake zao, lakini maal asaf leo kesi nyingi zilizo mahakamani ni waume kupiga wake zao, na kuna mambo yamekuja aks, kuna wake nyumbani hupiga waume zao. Leo kuna waume hupigwa na wake zao. Pengine kwa baadhi ya watu wataona ajabu. Ndio yule shekhe mmoja katika kueleza masala ya wanawake na waume, mume na mke wake, akasema wanawake watu wazito sana, kila mmoja ana mazito juu ya mkewe. Yule ambaye hana uzito wa mkewe, hana shida ndani ya nyumba yake, basi asimame. Msikiti mzima ulisimama. Kaonekana shekhe mmoja kule kama Shekhe Abdul Majid amekaa. Jamaa akamwangalia, sema sababu ajua Majidi ana mke, lakini hakusimama. Akasema sisi tukimaliza hapa lazima tuende kwa Majid atueleze siri nini. Shekhe akamuuliza, Shekhe Majid, mbona hukusimama wewe? Mambo yako barabara? Akasema mambo kwangu ni mabaya zaidi, mimi nimepigwa mpaka nimevundwa miguu ndio siwezi kusimama. Kwa hivyo husni istimali al-yad, matumizi mazuri ya mkono ndiyo yana natija mzuri kama tulivyoambiwa, na matumizi mabaya ya mkono ndiyo yapelekea natija mbaya. Leo tumefika hadi kutaka kuigiza sistimu zisizokuwa zetu, zisizokuwa za Kiislamu. Ndiyo haifai kumpiga mtoto madrasa au shule mpaka kumuumiza, ila julikana. Lakini hakuna ilmu, hakuna akhlaq, hakuna mihna ya tabia inayopatikana bila ya kutumia ya adhabu. Ingekuwa mambo yapatikana namna hii, Mtume hangeshikwa na Jibril. Ilikuwa aende kaombe ikra bismi rabbika alladhi, na huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alionyeshwa dharubu, alionyeshwa taabu, na ndiyo manhajia Islamia. Unapompiga mtoto wako kumkanya jambo, ile ndiyo kumfundisha na kumwonyesha. Lakini leo kuna sheria zimewekwa, ukimgusa tu tayari wachukuliwa mahakamani, wahukumiwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sheria kama hizi. Maashara alhadhirin, tuna furaha kubwa tangu jana. Taban ni furaha hata kama itakuwa ni ya muda, na tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie ni furaha ya kudumu. Kumepatikana suluhu baina ya ndugu zetu kutoka Gaza na Suhuyuni, adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'natullahi alaihim, ambaye ni Yahudi. Katika kufuatafuata kwangu kwenye vyombo vya habari, haya ni mambo lazima tuyaangalieni kwa uzuri sana. Lolote linalokuja kwa Waislamu likiwa litasimamisha shari, basi huwa ni zuri, kwa sababu mufadha kama huu si mara ya kwanza kufanywa. Ulifanywa mwanzo wa vita, ukafanywa katikati ya vita, na sasa hii mwaka 2025 imefanywa mara tatu.
Lakini wanavyosema ni kwamba itakuwa hii ni ya mwisho na ya kudumu. Wamekubaliana makubaliano manne. Kubaliano la kwanza, kusimamisha vita qat'iyan, Israeli isipige tena Gaza na Hamas wasishambulie tena kuwashambulia majeshi ya Israeli. La pili, kurejeshwa wale mateka, kwa sababu Hamas wameteka mateka wengi sana wa Israeli, na hii ndio limekuwa kero sana kwa Kayani Suhuyuni. Watu wametekwa, watu wao wapiga kelele, lakini wametekwa kitaratibu ya Kiislamu. Na nafikiri hili lilishuhudiwa wakati kulipofanya mufadha uliopita. Mateka wametolewa kupewa ruhusa kwenda zao, hawataki kuenda, wazunguka akiwashukuru wale waliokuwa wamewateka, kwa sababu wametekwa tahta madhalla sharia alislamia, wanawake, watu wazima. Mmoja alikuwa akihadithia sema mpaka dawa alikuwa nikiletewa, kuonyesha kwamba watu wamesimama katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu ni insihab jeshi Israeli fi tairat Gaza, watoke mpaka wapige, yani tadrijian. Na ndiyo kawaida unaposhindwa vita hukimbia. Sasa moja katika waliolitaka ni kwamba watoke, lakini wamesema kwamba katika kutoka kwao kuwekwe jeshi linalosimamia taira ya Gaza tahta madhalla ya Falastini. Na ya mwisho ni kutoka kabisa na kupatikana istiklali dhati kwa watu wa Gaza. Ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe mufawadha kama huu. Waliokufa ni wengi, watu wamemalizika, mji umemalizika, majumba yameisha, watu hawajui wataanza wapi. Tasawar, wewe ulikuwa na kazi zako, ulikuwa na watoto wako, ulikuwa na nyumba yako, leo umeingia kwenye vita, ma qadar Allah, imefika hadi huna nyumba, huna familia, huna kazi. Mwingine ananiambia lakini wana pesa, pesa wazitoe wapi kama banki zimepigwa zote? Hakuna. Falastini, Gaza imekaa bila ya stima zaidi ya mwaka, na hivyo vitu vya stima ambavyo walikuwa navyo viko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badili. Na ndio ilikuwa likijadiliwa leo kwamba vita vimeisha, nani atairegesha Gaza, nani ataijenga, nani? Lakini wenyewe wako na ile amal kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa badili, na hii ndiyo imani ya Muislamu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwabashiria masahaba katika baada ya vita, alikiwaambia mtapata bora wale waliofiwa, akiwaambia mtapata bora kushinda wale walioondoka. Na Mwenyezi Mungu awape maisha bora watu wa Gaza kushinda waliokuwa nayo, awape majumba bora kushinda waliokuwa nayo, awape kila kitu bora kushinda kile walichokuwa nacho. Akhiran, kuna hauli au kuna uwalishi kutoka kwa masheikh zetu Riadha, hauli ya Sharif Khitami na Sheikh Al-Habshi siku ya Jumapili baada salatu al-Maghrib. Kuhudhuria kwenye hauli kuna faida mbili. Unaposikia kuna hauli ya fulani, haimaanishi ukienda pale wewe kuna utakachokipata. Kwenda pale msikitini kukaa tayari ni itikafu. Kwenda pale msikitini tayari kusoma Qur'ani ni thawabu. Kwenda pale msikitini kile unachokisoma pale pale mbele patakusudiwa wale, lakini katika dua watakusudiwa maiti wote ndani yake wakiwa ni maiti wako wewe uliokwenda, endapo utawakusudia. Mwisho kabisa nataka kumshukuru Ustadh Abubakar kwa kukubali kuungana na sisi, na si mara ya kwanza. Yaliyosemwa au aliyoyazungumza kama tutayatilia maanani yatatunyanyua kiasi fulani. Leo Amu yetu imebadilika. Moja lililobadilisha sura ya Amu au sura ya Lamu County ni watu kutotambuana, na tumewekewa vitu vingi vya kutufanya tusitambuane. Moja tulichowekewa ni madawa. Kuna dawa leo ukishakula hata mamako humtambui, mamako aliyekuzaa humtambui. Ilitokea wakati mmoja Kilifi, mmoja katika wale vijana, Mwenyezi Mungu awatoe vijana wetu katika majanga haya, alikuwa ameingia kwenye haya madawa. Kisa likitolewa wahyi na mmoja katika ashabu zangu. Sasa akawa hajapata madawa. Mamake ni muuza tomato, yani mfanya kazi ile ya sokoni kuuza. Akaenda kwa mamake akamwambia, mama nipe, ataka senti kwenda kununua dawa.
Mama akamwambia sina. Ajua mama anazo, akamsubiri mama akaja. Basi alimuona mama amefanya istrar, hataki kumpa, alimuua mama yake. Alimuua mama kusudi apate senti ende akanunue. Kwa hivyo hii ni khutba moja ya kutufanya sisi tusitambuane, na hii ishasemwa katika Qur'ani kwamba utakapotumia muskir na akili ipotee, tabani itakuwa huna wahi. La pili ni heshima, na heshima yapotezwa kupitia teknolojia lau itatumika vibaya, na hizi manahiji mpya mpya ambazo kwamba zimejitokeza au zimewekwa kuwekewa Waislamu qasdan. Leo kuna manhaji imewekwa kwamba baba na mtoto wako sarka, yani baba hako juu, baba na mtoto ni sawa sawa, yani wewe huna nafasi ya kusaitari mtoto wako. Iko under human rights, haki za kibinadamu, kwamba mtoto wako wewe na yeye kuna mahali mtafika, na ndio maana ambiwa mtoto na baba sawa, mke na mume sawa. Yani imefika daraja kutaka tu kutolewa ule uhakika wa sheria ili watu wawe hawatatambuana. Tulipoingizwa kwenye hali hii, ndio hayo mapanga tunayosikia leo. Ukifuata silsila ya wanaopigana mapanga, pengine hata ni akari, ni watu famili moja, ni watu wana uhusiano. Na nani aliyesema kwamba Waamu si wamoja? Leo ikiwa Wapate na Washela na Waamu na Wamatondoni wote ni watu wamoja, lakini imefika hadi tumeondoshwa ile kutambuana. Zamani kulikuwa watu watambuana, mzee akisema jambo ndio limeshasemwa mji mzima, wazee wakipitisha ni haya ni mambo huenda kuyaona sehemu nyingine mpaka ukayatamania yarudi sehemu zetu. Wazee washasema, wewe huyu mwanamke utamwacha, utamwacha, na mtu hana khiari. Lakini leo wako wapi wazee wa kusema la? Wako wapi wazee wa kutoa karari qat'i? Hakuna, kwa sababu tumewekewa manhaj ya kuondoshwa kule kutambuana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turejeshe, atupe himma ya kuweza kutambua. Tutatia fatha kwa nia zote, nia hasa ya ndugu zetu kutoka Gaza na nia waliogonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walio mahospitali Mwenyezi Mungu awateremshe, walio kwenye hali ya ghaibuba Mwenyezi Mungu awape fahamu, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awape mapokezi mema. Na Mwenyezi Mungu pia atupe taufiki kuweza kumaliza hii floor ya msikiti. Limekuwa kero sasa, tulifanya upande huu tukasonga kule, sasa mtanga wa kule huruka ukija ukiingia. Kwa Mwenyezi Mungu si kubwa, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu atuwafikie, awafikie waliosimama kufanya mambo kama haya, amwafikie Ustadh Bakari kwa aliyotueleza leo. Tupatie fatha kwa hizi zote, kisha tupatie dua insha Allah taala.
اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا مغني كل فقير، ويا أمان من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بها وخبير، فاقضها لنا وانصرنا يا نعم المولى ويا نعم النصير. اللهم يا عليم ما يكون، اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون. اللهم يا عليم ما ينزل، اكفنا شر ما ينزل قبل أن ينزل حتى لا ينزل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.